Habari habari, karibuni tena Mulap Farm. Mimi director wenu Dennis. Leo tupo shambani siku nyingine, na tumekuja shambani, palikuwa na mvua kubwa sana. Nashukuru Mungu kwa mvua mwaka huu ni nyingi. Yeah, tumekuta this happened. Yeah, which is not, it's not bad. This happened. It helped me also. I want to use the opportunity, nitumie nafasi hii kuwaelezea vizuri na muone vizuri Super Napier. Maana unaona saa nyingine tunapokosa picha nzuri za kuonesha watu wakaelewa tunachotaka kuwafundisha. Kwa hiyo ndio Super Napier, watu wangu wa nguvu wa YouTube, my fellow farmers, wafugaji wenzangu, wakulima wenzangu. Hii ndio Super Napier. Ndio Super Napier, umeona eh? Ipo kama mua hivi. Afu ni ndefu sana. Kwa haya yanaweza kana urefu zaidi ya hapa. Lakini sasa kwa sisi tumeacha urefu huu kwa ajili ya kutengeneza mbegu. Umeelewa eh? Ya, hii tumeacha urefu huu ni kwa ajili ya kwamba nipite hapa kutengeneza mbegu. Kwa lengo letu sisi ni kutengeneza mbegu, lakini kama wewe ni mtu ambaye unataka kwa ajili ya majani kulishia wanyama, atushauri ifike urefu huu. Umeona ni marefu sana jamani. Natamani hata picha ionyeshe vizuri muweze kuona. You see? Ni marefu sana sana, yani imeenda juu sana. Umeona eh? Kwa tayari unaona ni majani ambayo unapata chakula kingi sana kwa wanyama wako. Kingi mno. Sababu hili lote hili nakwambia, lote hili unalikata hili. So katika kuvuna hili lote unalikata. Utalikata hili, hizi vidogo vidogo wanakula nyama. Kama ni ng'ombe ni tamu hapo, litafuna, lina maji mengi hapo ndani. Anatafuna vizuri, ana enjoy, pata maji yake mazuri, matamu. Anakula chakula kwa ana enjoy, unajua chakula kile kibaya. Nakumbuka niwaambia Super Napier haina nani miwasho Vile vimelea vile miwasho hamna, umeona? Hiyo ndio tofauti ya Super Napier. Pia majani yake, unaona jani lilikuwa pana. Jani lake ni pana. Tofauti na haya ambayo tunayo ya kwetu Tanzania, tofauti. Au East Africa. Giant grass ni tofauti. Haya ni mapana. Na ukuaji wake kama unavyoona, ukuaji wake ni mkubwa sana sana jamani. Na wewe mnajionea wenyewe. Mvua jana ilikuwa ni kubwa sana, usiku ilinyesha. Kwa hiyo ikaja na upepo. Kwa hiyo yote haya yamepulizwa na upepo, ndio maana unaona yamelala chini. Unaona yamelala chini. Umeona? Yes. Sababu ni yamekuwa marefu sana sana. Sana sana. Unaona hili shina? Unaona nikisema shina linatoa watoto wengi inamaanisha ni hivi. Tayari umeona haya tayari yashakuwa haya. Unaona yashakuwa. Lakini bado umeona ametoa watoto. Hili ndio zuri. Unaona inaonekana vizuri. Umeona ametoa watoto 1, 2, 3, huyu hapa mwingine anatokea. 4 huyu hapa. Mwingine huyu hapa, watano. Imagine, yani hapa tu bana mtoka watano. Ukija tena huku wengine wamezaa. Umeona? Wengine wao wanazaa tena. Umeona wanazaa. Imagine haya, huyu hapa 1, si ndio? 2, 3, 4. Kwa hiyo unaweza kupata picha kama uzao wa Super Napier ni mkubwa sana. Yaani hutapata hasara katika hili zao. Hautapata hasara kabisa. Utakuja kunishukuru nakwambia ukweli. Ona dude hili. Ona mkono wangu sasa. Hii kitu. Yote hii ni chakula inasagwa hii. Inasagwa pamoja na majani yake anaswagwa. Na po unapa wanyama. Nikisema kuna eka moja unapata tani 200. Hichi ndio kinachomaanisha. Tani 200 ndio hichi. Sawa jamani, naombeni sana tujitahidi tupande msimu huu wa mvua. Tanzania tumebarikiwa sana mwaka huu na mvua. Tujitahidi sana tuyapande. Naomba sana mchukue mikoani huko, tunapandisha kwa mabasi, mnapata mizigo yenu, mnapanda jamani. Tunapunguza Punguza kidogo hii hadha ya baadaye. Unajua tena tunagombana sana na wakulima na wafugaji, ni shughuli nzito yani ni vurugu. Wengine mpaka wanapigana, wanauana. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo kiukweli havivutii wala havipendezi. Kama tumpata jawabu basi tujitahidi na sisi tuamke, tuendane na kinachoendelea sasa hivi. Ni mabadiliko jamani, tubadilike na sisi taratibu taratibu. Mabadiliko ni magumu, lakini tujitahidi tupande haya majani ya Super Napier. I can't really emphasize much. Umeona mengine haya? You can't even believe, yani ni kama bahari ya Shamu imegawanyishwa. Yote. Mvua hii imenyesha. You see how beautiful, yani mazuri. Ona msitu. Huu msitu tayari unaenda kula wanyama. Nakatwa wanyama wanakula, tunapanda tena mbegu. Shamba letu ni kubwa bado, tunaendelea kulipanda, tunazidi kuongeza mbegu. Kwa mbegu hazitakauka. Nawakaribisha sana, nawahamasisha sana jamani. Nunueni Super Napier mkapande kwenye mashamba yenu. Itawasaidia kwa wale ambao wanafuga ng'ombe wa maziwa. I'm telling you, nakwambia ukweli. Utapunguza gharama ya kile chakula cha daily meal unachokuwapa kwenye kukamua kwa asilimia 20 mpaka 25. Umeelewa? Kwa asilimia 20 mpaka 25, weka mfanyabiashara kupiga mahesabu, unaona kuna faida tayari umeiongeza na ukapunguza gharama ya uzalishaji. Kwa hiyo nawashauri sana sana kwa watu ambao wanafuga wako kutoka miji mikubwa hii Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, ambao wanafuga mijini ng'ombe wa maziwa. Unajua mijini hamna majani, hamna mashamba. Kwa hiyo nawashauri sana, kama mnahitaji hata hizi mbegu au mnahitaji majani, sisi kama Mulap Farm tutawakatia majani, tutawafungia mabando, tutawasafirishia. Tafuta magari, tunasafirisha mzigo. Wala haina shida kabisa. Cha msingi ni watu wapate kitu kizuri, wajikwamue katika mapambano ya kiuchumi jamani. Nadhani hii video imekuwa ndefu, naomba niishie hapa. Tafurahia sana tukipata mawazo yenu, comment zenu. Naombeni uweze kulike hii video, naomba mshare hii video kwa watu ambao mnawajua, itawafaidia kwao, watapata kitu. Na please naomba usubscribe channel yetu ya Mulap Farm ya YouTube, na ukisubscribe utatusaidia na sisi tuendelee kutuma hizi video, tuendelee kutuma hizi video, maana pia ni changamoto kuzitengeneza. Kwa hiyo unatusaidia na sisi kututia moyo. Tunashukuru sana jamani kwa wale ambao mmesubscribe. Natumaini hii video imepata kitu. Ni nyingi sana, unaona Super Napier. Yaani ni msitu, nikipita hapo ndani napotea kabisa huko ndani, ni msitu. Ni msitu kabisa. Unaona eh? Kwa karibuni sana jamani, Mulap Farm tupo mkoa wa Kibaha. Tupo mkoa wa Pwani, sorry for that. Tuko mkoa wa Pwani la Kibaha. Sawa, mkoa wa Pwani Kibaha ndio Mulap Farm tupo. Mtatupata hapo kabisa kabisa. Sawa jamani. Karibuni sana, na namba zetu tutaziweka hapo kwenye comment section. Sehemu ya comment tutaacha namba yetu hapo kwa wale ambao wanataka mawasiliano yetu, mwasiliane na sisi muweze kupata hizi mbegu. Kumbukeni majani pia mnaweza mkafanya kama ni biashara, Ukauza majani kwa watu ambao wanafuga au na majani. Kama una eka zako nyingi, panda kipindi cha mvua. Acha maji ya Mungu yamwagilie mazao yako. Naweka tu mbolea, mazao yanaenda. Super Napier hiyo. Sawa jamani. Tunashukuru sana. Sisi Mulap Farm tunawapenda sana, tunawashukuru sana jamani kwa kuendelea kutufuatilia, kwa kutusikiliza, kwa kuendelea kutupa ushauri. Wengi sana wametupa ushauri. Tunapokea ushauri wenu na tunawafanyia kazi na tusaidia sana sisi. Tunashukuru sana. Na kumbukeni katika channel hii mkienda kwenye link pale mtaona kuna video nyingine nilitengeneza nikaelezea kwa undani faida za Super Napier, tabia za Super Napier. Yes, kwa itawasaidia sana. Asante sana. Bye bye.